Wazanzibari bandika bandua. Baada ya kufanya kazi mzuri mjini, sasa inaelekea kaskazini kwenye upepo wa mabadiliko. Kaskazini siku zote wanasema hawako nyuma na hawakubali kushindwa. Muko tayari? Kama muko tayari, Omo mwenye kusafisha uchafu wote na mbungo wenye kunyoosha wakaidi wanakuja. Chama cha ACT Wazalendo kinawatangazia wanachama, wapenzi Wazanzibari na wenye uchungu na nchi yao mkutano wa hadhara wa aina yake utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 8 2024 kuanzia saa 8 kamili za mchana hadi 12 jioni. Mkutano huo utafanyika jimbo la Kijini, shehia ya Mwange, uwanja wa Chui. Watumbatu, Wanungwi, Wachaani, wa Mkwajuni na wenyeji Kijini, shughuli hii ni yenu, hakuna kulala nyumbani, mukaujaze uwanja, kwani shughuli ni watu na watu ni nyinyi. Mgeni rasmi si mwengine ni mwenyekiti wa chama taifa ndugu Othman Masoud Othman, wanamwita Omo, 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 Omo.
Umeshinda we, utakubali? Utakubali? Mimi mlonipa dhamana, nawaambia bwana, mimi sikubali asilan abadan. Nawaambia tena, ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa.
Wahenga walinena, ukiona zinduna na ambari iko nyuma. Makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar ndugu Ismail Jusaladu, wanamuita Mbungo, kama kawaida yake anakwenda kuwanyosha wale wote waliopinda. Naye mjumbe wa kamati kuu ndugu Mansuri Yusufu Himidi, naye kama kawaida yake, nyeupe husema nyeupe na nyeusi husema nyeusi, si wa kukosa, asiye mwana aelekejiwe. Na wakati wa kurudi taratibu, mrisi wa Maalim Seif atauongoza msafara kurudi mjini. ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza, leo na kesho.
Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti.